Ya Magharibi B, wanafunzi wa skuli nne za msingi za Fuoni, Kisauni, Kwerekwe G na Kwerekwe B wako hatarini kupata maradhi ya mlipuko kutokana na kuwepo kwa mazingira hatarishi ya uchafu wa kinyesi unaotoka katika vyoo vya na kuzagaa ovyo. Farhat Shehe aliyefika huko hana ufafanuzi zaidi.
Hali hiyo imebainika baada ya maafisa afya wa manispaa Magharibi B kufanya ukaguzi wa skuli mbalimbali za wilaya hiyo ili kuona mazingira yanakuwa katika hali ya usafi na kujiweka tayari katika msimu wa mvua za masika, ambapo uzoefu unaonyesha kwamba hujitokeza maradhi ya mlipuko.
Wa mazingira katika maeneo ya shule, hususan katika vyoo. Tumepitia shule ya Fuoni, tumeona hiyo hali, shule ya Maungani tumeona hiyo hali, shule hii ya Mwanakwerekwe F tumeona hii hali na shule nyingine tofauti. Ukweli hii hali hairidhishi na inaweza ikapelekea mlipuko wa maradhi muda wote.
Wamesema hali hiyo haikubaliki na kutaka jitihada zifanywe ili kurekebisha vyoo hivyo ambavyo ni muhimu kwa matumizi, hasa ukizingatia skuli ni sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi. Kwa upande wao, walimu na wanafunzi wamesema hawaridhishwi na hali hiyo inayosababishwa na kutokuwepo kwa maji ya uhakika, na wakati mwingine vyoo hivyo hutumiwa na raia wa kawaida.
Mambo kama haya lazima tuweze kupata wafadhili. Tukapatikana wafadhili wa kuweza labda kutusaidia kujenga vyoo kati ya milango, tutadhibiti sisi. Tutadhibiti. Wahusika wanatoka manispa, basi na uwezo wa kutuchimbia kisima. Kitapochimbwa kisima, basi huko tunaweza kusambaza mifereji. Hali itakuwa safi tu.
Haya mabomba yashakuwa ya zamani na walimu wanajitahidi, ila pesa bado haikizi. Sasa kwa hiyo bado kuna mahitaji yanatakiwa mubadilishwe nchini. Kuna sehemu nyingi mnatakiwa mbadilishwe, lakini usafi wanafunzi wanajitahidi kuja mapema, wanafanya usafi vizuri tu.
Tatizo la vyoo katika skuli yetu, vyoo tunavyo si haba, lakini tatizo linalotukwaza vyoo vyetu havina uzio, yani viko wazi, vinatumiwa na wanafunzi, wapita njia, wote wanajisaidia katika vyoo hivi.
Sambamba na hayo, maafisa hao wamegundua wafanyabiashara wa vyakula katika maeneo ya skuli wakiwa hawajapata taratibu zozote za afya zinazowaruhusu kufanya biashara hizo katika mazingira mazuri na kuwataka kufuata taratibu zilizowekwa ili kufanya biashara zao. Kiripoti kutoka wilaya ya Magharibi B, Farhat Sheha.
Asante.